Hawa ni miongoni mwa waathirika wa gharika hili la maji kujaa barabarani na kuingia katika soko hapa Kibirizi. Baza habari.
Salama salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Kichochi Mzaliwa.
Wewe ni mzaliwa hapa Kibirizi?
Mimi ni mzaliwa hapa Kibirizi.
Umeathirikaje kwa namna moja au nyingine maji kuingilia hasa soko lenu hili pamoja na kuziba barabara?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ni changamoto kubwa ambayo iliyotukuta mafuriko ya maji. Maji yalitukumba ni kama vile jinsi mnavyoona hapa, ndio palikuwa soko letu zamani, lakini kutokana na maji jinsi yalivyoingia watu wamehamishia kule Rasini, ndio sasa hivi kuna soko lipo la muda.
Nadhani maji kuingia katika barabara hii labda imekwamishaje shughuli zenu za kufanya biashara labda na uvuvi, imekwamishaje shughuli zenu?
Kwanza biashara zenyewe zimekwama, sababu hata shughuli zetu za uvuvi zimekwama kutokana na hili swala ambalo la serikali la kufunga ziwa. Ndio maana unaona hata mitumbwi mingi imepaki, hatuna shughuli zingine za kufanya, ndio tuko tunajaribu kuzibaziba sababu tarehe za kufunguliwa ziwa ndio linakaribia.
Kitendo cha maji kutoka ziwa Tanganyika na kujaa barabarani kilipelekea wanafunzi kushindwa kuvuka na kuongeza gharama pindi wanapovuka kuelekea masomoni. Iliwagharimu kulipia shilingi 100 kama nauli ya kuwavusha kutumia mitumbwi. Pamoja na hayo, raia wa kawaida itamgharimu kulipa takriban shilingi 200 kwa kutumia tumbwi, na bajaji ziliweza kujikongoja kuvuka, na kama utahitaji usafiri wa bajaji basi itakugharimu shilingi 500 hadi 1000.
Jina naitwa James Moses Naingo,
Ni mwanafunzi?
ndio ni mwanafunzi shule ya Mlole Sekondari.
Unasoma shule gani? Wewe kama mwanafunzi, labda kitendo cha kujaa maji hii barabara umeathirikaje?
Kitendo cha kujaa maji barabarani tumeathirika kwa kiasi kikubwa. Usafirishaji umekuwa kwa kiwango, yani kwa kiwango ambacho kisichoridhisha, uharibifu wa barabara kama hivyo unavyoona. Pili, hata usafirishaji unakuta hata barabara zenyewe inasababisha gari kuharibika humo.
Nyie kama wanafunzi labda kwa sasa maji yalikuwa yamejaa, mlikuwa mnatumia njia gani ili kuweza kufika shuleni?
Jambo ambayo tulikuwa tunatumia, unakuta kulikuwa kuna mitumbu ambao walikuwa wanatuvusha kwenda kule, ambapo kwa mwanafunzi alikuwa anatakiwa alipe shilingi 100, ila kwa wakubwa ambao ni wa kawaida walikuwa wanalipa shilingi 200. Ila kwa upande wa bajaji hela iliongezeka kutoka 500 kwenda 1000 kwa sababu ya maji kujaa.
Miongoni mwa wanafunzi wanaoishi Kibirizi wanasema uwezo wao wa kwenda shule kila siku ulikuwa ni mdogo kwa sababu wengi wao walishindwa kumudu gharama za usafiri wa kila siku. Hata hivyo, wanafunzi kwa sasa wanamshukuru Mwenyezi Mungu na wanamuomba maji yaendelee kupungua na wanaiomba serikali iweze kuboresha barabara hiyo ili baadaye kama mvua na maji yataongezeka wasiweze kuteseka pindi wanapoenda masomoni. Ulikuwa na uwezo wa kwenda shule kila siku,
Tulikuwa tuna huo uwezo wa kwenda shule kila siku kwa sababu ya gharama.
lakini kwa sasa hali unaionaje?
Kwa sasa hali tunamshukuru Mungu, tunaona maji yamepungua hivyo, kwa hiyo tunazidi kumuomba Mungu maji yazidi kupungua ili waboreshe, ili baadaye mvua zikinyesha serikali iangalie barabara ifanyeje, iboreshe. Tuna barabara ishaharibika hivyo, wazidi kuboresha, waipandishe juu kidogo.
Asante sana.
Asante.
Kabla ya maji kujaa, eneo hili tunaoliona lilikuwa ni miongoni mwa soko ambalo wakazi wa Kibirizi hapa Kigoma walikuwa wanaitumia kufanya biashara zao za kuuza dagaa, samaki na biashara nyingine. Hapa tumeweza kukutana na blaza hapa ambaye yeye alikuwa ni miongoni mwa wafanyabiashara katika soko hili la Kigoma. Blaza, habari?
Salama.
Shughuli zinaendelea?
Shughuli ni poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Hussein Mazana Swedi.
Hussein Mazana Swedi.
Ndio.
Wewe silika vipi maji haya yalipoingia katika eneo hili la soko?
Mimi kwa sika kwangu zaidi maji kuingia ndani ya soko hili, ndani ya visa ambavyo mnavyoona, kulingana na mvua nyingi zilikuwa ni nyingi, na hatimaye soko likawa limejaa maji na wafanyabiashara wakubwa waliokuwa hapa walihamia maeneo mengine sehemu ya Rasini.
Wewe ulikuwa unafanya biashara ya uuzaji wa nini?
Mimi nilikuwa nafanya, mimi shughuli zangu zilikuwa ni za uvuvi tu, ziwa Tanganyika ndio kwa shughuli zangu zaidi ambazo zinapatia riziki.
Baada ya hapo maji kuingia katika hili soko, familia yako unaiendeshaje?
Mimi familia yangu namshukuru Mwenyezi Mungu ni wazima. Bila shaka tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa sasa unafanya shughuli gani?
Mimi mpaka dakika hii sina shughuli yote ile, vile isipokuwa nimetulia tu, sina kazi yote ile, nimetulia tu kulingana na hali yenyewe tulionayo. Baada ya ziwa kufungwa hatuna kazi yoyote ile, tumetulia tu na tunahangaika, hatuna chochote kile wala nini.
Kitendo cha maji kuingia katika eneo hili la soko, labda serikali imefanya maboresho gani au imewasaidiaje nyinyi kama wananchi?
Kwa kweli serikali bado haijatusaidia yani chochote kile mpaka dakika hii bado.
Unatoa ombi gani kwa serikali?
Mimi ombi langu zaidi tu serikali tusaidie kulingana na hali ambayo tulionayo visi ilivyo hapa ndani ya soko letu ambalo tuko nalo hapa, watusaidie tu waboreshe iwe vizuri.
Asante sana. Kitendo cha maji kujaa kwenye soko hili la samaki hapa Kibirizi mkoani Kigoma, kujaa kwenye maduka ya wafanyabiashara, kujaa kwenye ofisi nyingi, pamoja na kuziba barabara ambao wakazi wengi wa Kigoma Kibirizi walikuwa wanaitegemea kuendesha shughuli zao, hasa wanafunzi kupita kwenda mashuleni, watu mbalimbali kupita kwenda kufanya shughuli zao, kimeleta hasara kubwa sana. Hii ni Kanyuka TV, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Asante.